Zuchu bado anaendelea kutoa ya moyoni kwa kuwa amekuwa akikaa kimya kwa muda mrefu. Anaona namna ambavyo wanamzungumzia, anaona namna ambavyo mambo yanaendelea mitandaoni, na kubwa ambalo linafanya watu wazungumze ni kuhusiana na yeye kuolewa na Diamondplatnumz. Sasa inaonekana ni kama yeye anang'ang'aniza ndoa and all that. Sasa kuna baadhi ya vipindi tofauti tofauti vimekuwa vikizungumza kuhusiana na Zuchu, na moja kati ya vipindi hivyo ni kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM ambapo Juma Lokole yuko ndani, Babu Idi yuko ndani na Hadija Mzee yuko ndani. Sasa Zuchu siku ya jana alitoa tamko kuhusiana na kile ambacho alikuwa ameulizwa Ricardo Momo na kuzungumza kuhusiana na ndoa ya Zuchu na Diamondplatnumz, na Ricardo akatoa busara zake alizoona zinafaa kutokana na swali ambalo alikuwa ameulizwa. Sasa hili swali lilitoka kwa Juma Lokole na alimuuliza kwamba yeye anazungumza nini na Diamond kuhusiana na kumuoa Zuchu, na bwana Ricardo Momo akazungumza kile ambacho alikiona kiko sawa. Sasa leo Zuchu niliona kupitia ukurasa wake wa kwanza, Juma alizungumza kitu kwenye kipindi chao cha Mashamsham, ni kama alikuwa anamjibu Zuchu kutokana na kile ambacho alikuwa amekiandika, na alimsihi kwamba Zuchu, usione kama sikupendi ndugu yangu, hapana, hii ni kazi tu, hii ni kazi yangu na vyote ninavyovitoa hivi viko mtandaoni, sio kwamba natoa vitu ambavyo navijua vya ndani ndio nakuja kusema hapa, hapana. Sasa Zuchu ni kama hajapenda kabisa kwamba jana wamemzungumzia, akaandika kile alichokiandika, and then na leo tena wanamzungumzia tena kwenye kipindi, ni kitu ambacho hajakipenda. Sasa ameona ni bora achore mipaka, na kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story niliona aliandika kwamba wema wa siku hizi unatumiwa kama udhaifu, so na yeye anataka achore mipaka. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, your girl Sarafina Jerry, niko hapa kwa ajili ya kukupa kile ambacho amekiandika Zuchu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story aliandika hivi: bullying me now, sio? Acha tuchore mipaka, nadhani wema kwa dunia ya sasa ni udhaifu. And then dakika chache zilizopita kupitia ukurasa hiyo ni post ya masaa kama mawili yaliyopita. And then kwenye post yake iliyofuata hapa kwenye Instagram account yake aliweka kwenye feeds, hizi feeds post za kawaida, aliweka picha ya Wasafi FM, logo ya Wasafi FM, sorry. And then akamtag Diamondplatnumz akaandika, kwako kiongozi, kinachoendelea sasa mitandaoni kupitia maudhui ya kipindi chenu Mashamsham kimekuwa kama sehemu ya kuniumiza na kunididimiza kisanaa na kiafya ya mwili na akili. Lakini nasema nashukuru na nimeyapokea yote. Nimekuwa msanii wa taasisi mwenye kasi na mwenye kuipambania kazi yangu licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenye anasema licha ya uwekezaji unaofanywa na kampuni yenu. Sikatai, ni jambo kubwa na la heri kumkomboa binti mwenye kipaji cha kumkomboa binti mwenye kipaji kwa kumwekezea, lakini inauliza je, ni haki hiko kutumika kama silaha pia? Au niliwakosea nini mpaka kufikia kunifanyia bullying na harassment hizi? Nasibu, familia yako wanabaya langu lipi ambalo wanaona ni haki kwao hata wakiwa na mahojiano binafsi kutokuweka stara ya mambo yangu na kuwa wanahakikisha hawakuharibii wewe bali mimi. Very bad. Anasema nimefikia hatua leo naandika barua ya kisheria kwa walezi wangu sababu ya ukandamizaji wa mara kwa mara juu yangu. Inauma sana. Nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda nitaenda mahakamani na pengine sitaweza kushinda taasisi yenu yenye nguvu, lakini hata nikishindwa huko namwachia Mwenyezi Mungu. Yeye ndo hakimu wa mwisho. Asante na shukuru na anasema asanteni na shukuru kwa kuendelea kunibul na kuniharas.
Nishaomba sana kwako kama kiongozi, lakini mara nyingi mambo yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa, anasema mambo yangu hugonga mwamba na kunatengenezwa content za kusudio la kunivunjia heshima, kuniumiza na kuniharibu afya yangu ya akili. Mimi ni binti na ni mwanamuziki pia. Sijawahi kuona media yoyote inaniharas kama ambavyo media ya taasisi yenu mmekuwa mkifanya. Sina cha kufanya kikubwa, nyinyi ni wenye nguvu na mimi namshitakia mwenye ukuu. Utukufu anasema na mimi namshitakia mwenye ukuu. Utukufu zaidi yangu na ninayemwamini zaidi, Mwenyezi Mungu. Asanteni sana na shukuru. Akaweka emoji ya kuwa disappointed, yani ile heartbroken, broken heart. Ni namna ambavyo haya mambo yamekuwa yakiendelea mitandaoni. Ni namna ambavyo Zuchu mwenyewe amekuwa akitolea ufafanuzi mara kadhaa kwamba hapendi hicho kinachoendelea. Unajua, sijui nikwambie nini, lakini anachokisema Zuchu yuko sawa. Inasema mara moja, mara mbili, mara tatu, lakini kila siku, kila siku Juma, come on. Kila siku Zuchu this, Zuchu that, haifai. Na ni binti, yeye ni content, yeye ni content. To be honest, hiki wanachofanya kina Juma inaweza ikawa ni sawa kwa upande wa media, lakini kwa Zuchu mwenyewe, kwa namna ambavyo yuko na hiyo familia, inaonyesha kama wanakuwa kama wanamdhihaki, kwa sababu let's say Juma ni mtu wa karibu sana wa familia. Ni mtu ambaye tunaweza tukasema anavijua vingi vinavyohusu mahusiano ya Zuchu na Diamond, pengine ambavyo wengine wote hatuvijui. Sasa kumwona mtu amekazania kuzungumzia hili swala ni kama kuna kitu anataka akiseme ambacho watu hawakijui na anataka watu wakijue. Lakini A na B yote majibu, pengine anafanya tu kazi yake, anazungumza tu kama kawaida, lakini ni kitu ambacho Zuchu hajapendezewa nacho kabisa kabisa. Na siku ya jana, kama unakumbuka, kupitia ukurasa wake wa Instagram, vile vile kwenye Insta story, aliandika namna ambavyo hajapendezwa na kile ambacho walikuwa wanamzungumzia kwenye kipindi, na akasema kama shida ni yeye kuolewa na Diamondplatnumz, basi hataolewa naye kama shida ndo iko hivyo. Aliandika hivi, anasema embu naona nitoe tamko, sina haja ya, anasema sina haja wala si lazima mimi kuolewa na Nasibu, ifike hatua mtafute vingine vya kuhoji. Anasema hana lazima hata ya kuwa na mimi, sijawahi kumshikia bastola wala kumteka, ana haki ya kwenda kokote anakoridhika. Maana naona mmeacha kazi, mnafanya, anasema mnafanya kazi mpya kudiscredit na kutafuta comments na likes, barua yenu ya wazi. Akaendelea kuandika tena, maana naona huyo Nasibu akiwa na mwanamke dunia nzima inaacha kazi na kuanza kumwandama watu wote, taasisi nzima, kipindi, vipindi vyote, ikitokea siku hata mtu iwe birthday yake mnatafuta tu namna mniongelee. Kama rahisi sana kumng'ang'ania, ambieni hao mnaotaka awe nao wakang'ang'anie tuone. Kubwa sijaliona, nazaliwa mamangu tayari maarufu. Anasema hamnioni, anasema hamumuoni kumaliza radio wala ndugu zangu au watu wangu kuongelea jambo. Hamumuoni mama, okay. Hamumuoni mama mama sasa mamake Khadija Kopa kumaliza radio wala ndugu zangu au watu wangu kuongelea jambo moja kuacha basi. Anasema kuongelea jambo moja kucha basi, fanyeni hivi, mshaurini aniache, muone kama nitamfuata na mabomu. Stupid nonsense. Mchoreni mipaka, sio kutwa kujifanya mnanimudu. Sasa nasubiri nione this time. Anasema napeleka mbwa mahakamani. Kutwa ndoa ndoa ndoa, hatulii visha, anasema vikashuka. Amechamba Kizanzibari hapo. Anyways, anachojaribu kukisema Zuchu ni namna ambavyo watu wamekuwa wakikaa kitako kuzungumza namna ambavyo Diamond anatakiwa amuoe Zuchu, namna ambavyo Diamond anatakiwa afanye hiki, haijakaa sawa, right? Anyways, una lolote, you know where to drop your comment, so drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.